Juma, kuna mahala nitakupeleka, ila si leo.
Tina, umepotea tangia juzi ndo unaonekana leo.
Rech, kazi nyingi rafiki yangu. Afu nikwambie, huyo bosi wangu nakwambia, tumelingana lingana, yani basi shida tu.
Pole sasa, utafanyaje maisha yenyewe ndo itabidi uvumilie.
Yaani anatumatuma huyu. Unajua anatumatuma? Mara hiki, mara hiki, mara nenda huku, mara nenda huku. Yaani mpaka nimeshamchoka. Kwanza nimeshaichoka ile kazi.
Sasa utafanyaje rafiki yangu, maisha yenyewe haya? Utaacha kazi kabla hujapata kazi.
Hamna namna rafiki yangu. Ila ningepata kazi nyingine ningefanya, ningeachana na ile.
Pole. Afu umenikumbusha. Eti yule siku tulikutana naye pale ndo shemeji ne.
Reti, unataka kuniuza. Hivi unaona yule ana hadhi ya kutembea na mimi?
Hai jamani, sina uliza maana siku ile tumekutana pale, mkaniambia mimi niondoke na mimi sijataka umbea nikaondoka. Nikasema nikikuona nitakuuliza.
Usiniuzi, nitaondoka hapa sasa hivi.
Haya, mimi nilikuwa nauliza.
Haya rafiki yangu. Leo nilikuwa nimeomba tu ruhusa nije nishinde hapa kwako. Maana nimechoka, nije nipumzishe akili.
Haya, karibu.
Lazima nimpate, haijalishi nitapitia nini.
Samani, nahisi wewe ni mwenyeji mtaa huu.
Ndio mimi.
Sawa. Kuna kijana nilikuwa namtafuta, sikuwa namfahamu.
Nani huyo?
Kima. Huyu hapa.
Ndio namfahamu. Ni nani yako?
Mimi ni rafiki yangu yule. Nimepoteza naye muda sana. Nilikuwa unaweza kunisaidia kunipeleka ambapo anaishi?
Hapo labda nikimuona nitakwambia.
Unaweza ukachukua mawasiliano yangu?
Bila shaka.
Andika hapo 07 10 13 24.
Lazima nimpate, haijalishi nitapitia nini. Nilimwona mara ya kwanza, moyo ukapoteza njia. Kila nikimtafuta, maisha yakaweka vizuizi.
Nani?
Kumbe unaogopa eh?
Amna. Vipi chimami wangu? Umeamkaje?
Nimeamka salama.
Unajua nilikuwa nakuwaza sana leo.
Hivi unajua kama wewe ndio unanifanya nakuwa na amani sana siku hizi. Hivi unajua nilikuwa nafikiria sana.
Kuhusu nini tena nilikuwa nafikiria?
Lazima nifahamu Paucho kinachoendelea baina na dadangu.
Kuhusu sisi. Unajua kama umekuwa ni mtu ambaye unanipa sana furaha siku hizi.
Iko ndio kitu ambacho nilikuwa nakitamani siku zote.
Lakini pamoja na yote kuna watu wanaumia sana wakiona sisi tunafurahi.
Unamaanisha Asia? Achana naye mpenzi wangu. Kitu cha muhimu mimi naye tunapendana.
Asante, nashukuru kusikia hivyo.
Lazima nimpate, haijalishi nitapitia nini. Nilimwona mara ya kwanza.
Dada samani.
Bila samani.
Saizi.
Salama, sijui huko kutokako.
Samani dadangu, mimi ni mgeni mtaa hii. Lakini kuna kijana nilikuwa namtafuta. Anaitwa Kimal. Sijui utakuwa unamfahamu.
Kimali yupi?
Kijana fulani hivi, mweusi, mrefu kidogo. Nahisi huyo.
Hapana, sijai kumuona. Kwa kukusaidia, umeona hivi kuna kimtaa hapo, ukishuka tu kuna vijana wengi tu pale wamekaa. Inawezekana ukiwauliza wakawa wanamjua, wanamfahamu huyo mtu.
Asante sana dadangu kwa ushirikiano wako. Pia nakutakia siku njema.
Nawe pia.
Lazima nimpate.
Naona ndani ya kilindi cha moyo wako unapata tabu sana na maumivu makubwa.
We nani?
Una haraka ya kunijua mimi ni nani, ila tatizo lako linaweza kutatuliwa. Ukipata muda nitafute.
Asia,
Kuga.
naona umekuja kuchukua mahitaji ya nyumbani.
Si unajua siku zote vitu vizuri hupatikana sokoni.
Okay, sawa. Hata mimi pia nimekuja kuchukua mahitaji ya nyumbani.
Basi sawa, acha mimi nikuache uende.
Asia,
Kuga. Una nini tena?
ila mimi bado nakuhitaji.
Kuga. Unajua una moyo mzuri sana.
Lakini
Wala sijui nifanyeje.
Asia, lakini bado mimi nitaendelea kukusubiria.
Kiberezo. Ukimwona Viki mwambie unijue.
Sasa ndo unaogopa? Wewe si ulisema hata haje leo humuogopi?
Kimal, hivi hulidhani sitokupata?
Viki, kumbe ni wewe.
Usifanye kama unifahamu wewe.
Nilikuwa na matatizo.
Matatizo? Matatizo yanakufanya uzime simu na kuhama makazi.
Viki, nakurudishia pesa zako.
Sasa nataka pesa zangu ama utimize ulichoniahidi.